Za saizi waandishi wa habari, kwa majina naitwa Anastasia, lakini wengi wananifahamu kama Ebitoke. Lengo na nia ya kuwaita hapa siku ya leo, kama mnavyoona hapa mbele siko mwenyewe, niko na jamaa wangu hapa. Huyu ni msanii kutoka Kongo. Kwa Kongo huyu ni kama Diamond, huyu ni star sana Kongo. Amesafiri kutoka Kongo kuja kufanya kazi na mimi ya comedy, na lengo la kufanya interview ni kuitambulisha kazi yetu mpya ambayo tumeifanya ni comedy clip, na pia kumtambulisha yeye kwa Watanzania waweze kumpokea kwa kazi ambayo tumeifanya. Yeye anaitwa Obedi, atajitambulisha vizuri, lakini naomba Watanzania wampokee na pia wapokee kazi yetu na pia waisapoti kwa sababu ni kazi nzuri na ni kazi kubwa. Kwa Kongo yeye ni star sana kama nilivyosema, yani kwa Kongo yeye ni kama Diamond.
Jambo ndugu zangu wa Tanzania, kama alivyosema naitwa Obed Kanuma, Radiateur by the name
Lajatel.
from Congo DRC.
Yeah, eh.
Yani nilikuja hapa Tanzania Dar es Salaam kufanya kazi na Ebitoke, yani kwani pia Ebitoke ni star mkuu hapa si Tanzania pia Congo. Ndio hiyo.
Yeah, Kongo mimi na mashabiki wengi sana.
Wengi sana Congo nzima. So naomba ndugu zangu wa Tanzania mtusapoti, yani msapoti kazi ambayo tumefanya, hiyo video ambayo tumefanya.
Yeah.
Unajua swali inakuwa ngumu.
Jitahidi, unajitahidi, endelea. Inabidi ongee na Kifaransa maana kuna Kifrenchi.
French.
Kuna French pia watakuangalia.
En fait, on avait fait une vidéo avec Bitoke, moi, Radiateur et Bitoke, on avait fait un featuring ensemble. C'est pourquoi là, je m'adresse aux Congolais parce que je ne crois pas qu'il y a un Tanzanien qui va écouter ces Français. So nawaomba mwende kwenye YouTube yangu, pia kwenye Instagram yangu inaitwa Obed Radiateur Official. In French, Obed Radiateur Officiel. Yani ni video kali kali ambayo inakuja, yani naamini mtapenda.
Yeah. Ya, umemaliza?
Yapo nimepunguza, sijamaliza.
Ya, akapunguza. Hayuko peke yake, yuko na ndugu zake pia ni mastaa, wengine hawajataka kuonekana mbele ya kamera, lakini lengo ni kwamba Watanzania anaomba support yenu. Wakongo pia msupport kwa sababu amesafiri kutoka Kongo kuja kufanya kazi na mimi. Kwa kazi ambayo tumeifanya, tuombeni muisupport jamani, kwa moyo mmoja, mkaitazame YouTube. YouTube anapatikana kama Obedi na
Obedi Radiateur Official.
yes, na Instagram
Obedi Radiateur Official.
ya hivyo. Hayo ndo majina yake ambayo anapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Anaomba support yenu jamani. Kwa hiyo waandishi wa habari, kama mna maswali karibuni, sisi tumemaliza. Hapa naweza nikasema sio kwamba nimemchagua, ila mimi nafahamika East Africa nzima. Kwa msanii anavyokuwa Kongo, anavyokuwa Kenya, anavyokuwa Uganda, akitamani kufanya kazi na mimi, kazi yake ikue kubwa vizuri kwa hapa Tanzania, lazima anitafute mimi, kwa sababu mimi kwa East Africa nzima kiukweli mimi nashukuru Mungu wananitambua sana. Sio yeye tu aliyetoka Kongo, na wasanii wengi ambao wanatamani sana kufanya kazi na mimi kutoka nje ya nchi kwa hapa East Africa, hata pia huko nje Marekani na nini, na watu wengi ambao wananifahamu. Kwa hiyo kanichagua mimi kwa sababu ameniamini uwezo wangu na ananijua mimi nafahamika Kongo na East Africa nzima, najulikana na kazi zangu zinathaminika na zinapendwa.